Ya Mungu ikishuka lazima watikisike. Nguvu ya Mungu ikishuka lazima watikisike. Haleluya!
Amen.
Walizania kwamba Yesu tayari hataweza kufufuka.
Amen.
Baada ya walinzi kutetemeka kuwa kama wamekufa,
Amen.
jiwe likafunguliwa, malaika wa Mungu ameshuka, nguvu ya Bwana imeshuka, utukufu wa Bwana umeshuka.
Ndio. Ndio.
Hivyo ninataka nikwambie, hata vifungo ambavyo vimekamata maisha yako, ninataka nikwambie nguvu ya Mungu ikishuka lazima viachie. Ninataka nikwambie hata vile vifungo vilivyofunga maisha yako, nguvu ya Mungu ikishuka lazima vifungo hivyo viachie.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nilieleza hapa juzi, kuna kifungo ambacho mimi nilifungwa, kuna kifungo ambacho mimi kilinikamata, nilihangaika nacho sana, niliteseka nacho sana. Nilieleza hapa, kuna homa moja ilikuwa mimi kila mwaka kichwa, kuna kichwa fulani hivi cha kuumiza sana kinanipata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nilikuwa naumwa, yaani hata ni kama nikawa Dar es Salaam, hata nikawa wapi Tunduru kote huko, ikifika muda kama huo lazima nirudi nyumbani, kwa sababu najua tatizo hili likinaanzia niko mbali, nitateseka alafu nitawapa tu kazi.
Eh. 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 Ndio.
Kwa nikawa narudi nyumbani,
Mm.
kichwa kika kinanisumbua sana, niliumia sana. Wazazi wangu wakahangaika kunipeleka kwa waganga, walimaliza fedha nyingi kwa waganga wa vienyeji, walimaliza vitu vingi sana kwa waganga wa vienyeji, lakini msaada haukupatikana. Haleluya, msaada haukupatikana.
Amen.
Ikawa kila siku anamaliza pesa, ikawa kila siku utakuta napelekwa kwa mganga, nimejisikia fedha leo, kesho tena naumwa. Hali ile binafsi niliumia sana, hali ile niliichukia.
Mm.
Ninataka nikwambie, ukihitaji uponyaji, ukihitaji Mungu aondoe lile tatizo ambalo linakukosesha furaha, lile tatizo ambalo linakukosesha amani, ni lazima mwenyewe ulichukie, ni lazima mwenyewe uamue kweli kwamba tatizo hili silihitaji, na Mungu wa mbinguni ataonekana kwako.
Ndio. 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 Eh. Ndio. Amen. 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 Yes.
Siku moja nikiwa Nachingwea,
Ndio.
kuna wahubiri walikuwa wanapata kuhubiri Injili.
Ndio.